Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Jumatano. Tuko hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, Dayosisi ya Dar es Salaam. Na mimi ninaitwa Lay Canon George Mandepo. Niko hapa kukuletea habari njema ya neno la Mungu kidogo, lakini pia tutafanya sala au tutafanya maombi. Natumaini Mungu leo amekuamsha salama na uko vizuri. Kwa hiyo Mungu aendelee kukujalia neema yake katika siku ya leo na ukauone mkono wake ambao umeendelea kukupigania siku zote katika maisha yako. Na kabla hatujaenda kufanya sala, naomba tu tafakari ujumbe wa neno la Mungu unaohusu kuungojea wokovu wa Kristo. Kuungojea wokovu wa Kristo. Na ujumbe huu utaongozwa na neno kutoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu. Tutatazama ile sura ya pili kuanzia na ule mstari wa 22. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya pili, tutaangalia ule mstari wa 22. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata hekaluni, wakamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba na mamaye aitwaye mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Tazama, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti hata kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni akiongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alipokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulionenwa, uliowekwa tayari machoni pa nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, na kwa kuwa utukufu wako na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Aondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana, na kwa kufunga na kuomba. Huyu alionekana saa ile ile, akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji wa kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeuleta kwa wakati. E Bwana, naomba watoto wako ambao wanakusikiliza sasa wapate ujumbe huu, na ujumbe huu ukaishi mioyoni mwao kwa utukufu wako. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi huu Novemba 2023, tunakuletea ujumbe ambao unahusu kuusubiri wokovu wa Mungu, wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapa tunaona juu ya habari ya mtu mmoja anaitwa Simeoni, yeye ambaye alikuwa ni kuhani katika hekalu pale Yerusalemu. Na maandiko yanasema siku ya kutakasika kwa Bwana wetu Yesu Kristo, baba yake ambaye alikuwa ni baba mlishi Yusufu pamoja na Mariamu mama yake, wakampeleka Yesu Kristo mbele za Mungu madhabahuni kwa Bwana. Kuna jambo utajifunza hapa, mtumishi wa Mungu. Mtoto alipozaliwa, ingawa Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini kitu ambacho walifanya wazazi wake, walimpeleka madhabahuni kwa Bwana kwa ajili ya kutimiza taratibu zilizowekwa na Torati ya Mungu ambayo ilikuwepo tangu enzi za manabii. Na Simoni akiwa hekaluni, hapa neno la Mungu linasema alikuwa anatarajia kumuona Yesu. Na sio hilo tu, maandiko yanasema Roho Mtakatifu alimuonya Simeoni akisema, hutaonja mauti mpaka uone wokovu wa Mungu, mpaka uone wokovu wa Mungu. Ni nini ambacho utajifunza kwa Simeoni? Simeoni alikuwa na maisha matakatifu, alikuwa anampenda Mungu. Kwa hiyo Mungu alimpa mafunuo haya, na yeye ndiye aliyemtakasa Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Na anapofika hekaluni, Simoni anainua macho yake kwa Mungu akiwa amemshika mtoto. Anasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako. Haleluya, jina la Bwana lihimidiwe. Anasema nimeona wokovu wako. Simeoni alikuwa na utarajia wokovu wa Yesu Kristo. Manabii walikuwa wametabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ukisoma mwinjili Luka hapa anazungumza mambo ya wokovu, lakini ukirudi nyuma akina Mika, manabii kama akina Mika kwenye kile kitabu cha Mika, lakini ukaangalia kile kitabu cha Isaya, ukaangalia akina Sefania, huko nyuma maneno yayo yalisemwa. Isaya kwa mfano anasema juu ya habari ya kuzaliwa kwa Bwana kwamba Sayuni itafurahi, Sayuni itaona wokovu. Lakini kabla hapo, ukisoma hii injili hii ya Luka ile sura ya kwanza, kwanza na ule mstari wa 36 juu ya kupashwa kwa Bikira Mariamu ujumbe wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mariamu alipolipokea lile neno, akaiona ile neema, alimshukuru Mungu na akaimba wimbo. Bikira Mariamu aliimba wimbo wa kuonyesha kwamba wokovu wa Mungu umekaribia, neema ya Mungu imekuja. Lakini kabla ya hapo, Zekaria aliyekuwa kuhani wa Mungu katika hekalu la Mungu, ambapo alipoletewa ujumbe wa kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, naye alipopata mafunuo yale aliimba wimbo wa kumtukuza Mungu. Na katika maneno yake Zekaria anasema, ukiangalia ile sura ya kwanza, ile Injili ya Luka Mtakatifu, kwanza ile na aya ya 37, Biblia inasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Mungu, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamisha pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Lakini Zekaria hapa anataja neno wokovu. Yaani wokovu tunaozungumza leo, wengine wana tafsiri nyingi nyingi. Wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe. Wokovu wa kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema Yesu alipokuja pale Yeriko akakutana na yule mtoza ushuru Zakayo. Andiko inasema Zakayo kwenye ile, ukisoma ile Injili ya Luka ile sura ya 16, anza na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16 juu ya habari ya Zakayo yule mtoza ushuru. Yeye alihangaika kumtafuta Yesu, akapanda juu ya mti ili apate kumuona Yesu. Na Yesu alipomuona Zakayo juu ya mti akamwambia Zakayo, shuka. Alafu Zakayo aliposhuka, Yesu akasema, nitashinda nyumbani kwako leo, kwa maana kwamba wokovu umeingia nyumbani kwako. Na watu wakasema, anaingia nyumbani kwa mtu mwenye dhambi. Yesu akasema, hapana, Zakayo naye ni mwana wa Ibrahim. Na Zakayo aliposikia lile neno akasema, mimi nitauza mali zangu zote, ni wale niliowapola mali nitawarudishia hata sehemu zao mara nne.
Yesu ni wokovu wetu. Lakini sio hilo tu. Mafunuo ya Mungu yanatuonyesha wokovu kwa namna tofauti. Kuna wengi tunakosa neema hii ya wokovu, yani kuwa na Yesu Kristo, kuishi na Kristo, kukaa naye, akuongoze katika njia iliyo njema, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu pengine ametubariki na yanashindwa kutupeleka kwa Yesu. Zakayo anasomeka kidogo tofauti na kijana ambaye anatajwa kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 19, anza na ule mstari wa 16 mpaka wa 23. Yeye alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili nipate kuuona uzima wa milele, nipate kuingia mbinguni, nipate kukujua wewe? Yesu akamwambia, shika tu amri zile ambazo zimeandikwa kwenye Torati. Yeye akasema, hizo zote nimezishika miaka yangu yote ya kuishi. Alafu Yesu akamwambia, umesahau neno moja tu, nenda kauze mali zako zote, alafu uwape maskini, kisha unifuate. Yule kijana, maandiko anasema akahuzunika sana. Kwa nini alihuzunika? Sababu alikuwa na mali nyingi. Kumbe mali nyingi wakati mwingine zinatuweka mbali na wokovu wa Bwana. Zakayo aliuza ili apate kumuona Yesu. Yule kijana alishindwa kuuza mali zake kwa sababu ya ile mali ilimfanya aone fahari ya mali kuliko kuona fahari ya Mungu. Simeoni anatuonyesha hapa kwamba Yesu akija kwenye maisha yetu tunauona wokovu wa Mungu. Lakini sio Simeoni tu tunayemsoma hapa katika Injili ya Luka, lakini tunasoma juu ya habari ya yule nabii mke ambaye alikuwa anaitwa Ana binti Fanuel. Alikaa katika hekalu la Bwana akimtukuza Mungu kwa muda mrefu, lakini akiutarajia wokovu wa Mungu. Neema ya wokovu inatuunganisha na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Neema ya wokovu inatupa kibali cha kuona uzima wa milele. Neema ya wokovu inaleta msamaha wa dhambi. Neema ya wokovu inatupa neema nyingine. Kwa mfano, unapoomba Mungu anakusikia kwa sababu anajua wewe ni mwanaye. Lakini sio hilo tu, katika wokovu, na kama mwandishi Paulo mtume anavyoandika kwa Warumi katika ile Rumi sura ya 10, ukiangalia ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 10, anasema ukimkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na yeye alikufa msalabani kwa ajili yetu, basi utaokoka. Ni neno dogo tu, kukiri kwamba Yesu ni Bwana. Simeoni alikiri kwamba sasa Bwana, nimeuona wokovu wako. Sasa Bwana, nimeiona neema yako. Kwa tunapokiri kwamba Yesu ni Bwana na tunapoamini moyoni kwamba alikufa kwa ajili yetu, basi neema ya wokovu itakuwa kwetu. Kinachofuata ni kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, kwenda kwenye njia zake na kutenda yale ambayo yanatupasa kutenda kulingana na miongozo ya neno la Mungu. Basi tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya kibali hata cha kuwepo mahali hapa nyumbani kwako. E Mungu, tunakuinua kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu. Kwa wakumbuke Bwana watumishi wako ambao wamejibidisha kuweza kuuona wokovu wako, kama Simeoni aliyesimama pale hekaluni wakati wa kumpokea Yesu, akaona neema kubwa imetokea kwenye maisha yake baada ya Yesu Kristo kufika pale. Baba, ninaomba siku ya leo ukaachilie neema hii kwa huyu mama, ukaachilie neema hii kwa huyu baba, ili Mungu wa mbinguni wokovu wako ukamsaidie kumwinua, ukamsaidie kumuongoza, ukamsaidie kuishi maisha mema, na Mungu wa mbinguni ukamfanikishe katika mambo yote anayoyatenda. Mpe kibali katika ofisi yake, achilia mafuta yako na uweza wako na nguvu, ili Mungu akauone utukufu wako ukitenda kazi pamoja naye. Mungu, tulinde siku ya leo, utusaidie katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.